Karibu Tanzania, kutana na wasomi wa elimu ya juu wanaotamani maisha mazuri huku wakiwa na maarifa ya kupata maisha mazuri. Kutana na vijana wahitimu wa vyuo wenye ubunifu wa kubadili simu zao za gharama ila sio kubadili mienendo michafu ya maisha yao. Karibu Tanzania, kijana anaweza kutunza simu yake vizuri kuliko afya yake. Karibu Tanzania, mdada mwenye ndoto kubwa anaamini pesa haraka ataipata kwa mume wa mtu na sio kwa juhudi zake. Karibu Tanzania, kila kijana anailaumu serikali ila hutosikia kilaumu uzembe wake kutokuwa na maarifa nje ya mfumo wa ajira. Karibu Tanzania, msomi wa chuo kikuu ana peji nyingi za udaku kuliko za maarifa ya msingi na bado analaumu serikali. Karibu Tanzania, aliyopata connection anakuwa kwanza kudharau wengine wakati yeye mwenyewe alipita kwa connection. Karibu Tanzania, pombe inaonekana ni chombo cha starehe kuliko kitu kingine chochote. Karibu Tanzania, mwezi mtukufu una ndoa nyingi kuliko siku za kawaida kwenye maisha ya binadamu. Karibu Tanzania, mafuta ya upako yanaonekana ni kitu ambacho kinaleta utajiri kwenye madhabahu kuliko kitu kingine chochote kwa waumini. Karibu Tanzania, msomi kumiliki simu ya 500,000 sio kazi, ila kazi kwake ni kupata mtaji wa kupata kazi ya kufanya. Karibu Tanzania, mtoto ni wa mama na baba, ila mitaa ndio inayomlea na kumkuza kuliko wazazi. Karibu Tanzania, pamoja na yote kuboa na kuchukiza, ila karibu Tanzania upate amani ya kulala saa 24 bila kusikia milio ya bunduki wala mabomu. Karibu Tanzania, usichoke ukaribia, hii ndio nchi yetu pendwa. Wassalam. David Kiluzia, Singida Icon.